Kuhusiana na Rahma. Rahma alikuwa ni mpenzi wangu, so tulipendana sana. Tuliwahi kuingiaga hadi kwenye matope hapa kama sehemu ya happy birthday yake. Lakini pia huyu mtu bana ni mtu ambaye kiuhalisia ni mtu mwenye wivu sana, so akiwa na wewe ni mtu wa kuzimia zimia hivi. So nikawa nimemwacha kutokana na changamoto zake ambazo zilizokuwa zinamkabili, hasa zaidi pale unapokuwa kazini naye anahitaji awepo, so hataki kukupa chance ya wewe kuapproach au kusogeleana na mwanamke yoyote. So leo bana nimeamua kuungana na nyie ili muweze kujua changamoto nilizokutana nazo hapo mwanzo nikiwa na marafiki zake ambao mpaka sasa hivi wanaishi naye. Huyu mtu niko naye hapa anaweza akatupa background inayohusiana na changamoto zilizo au zinazomkumba huyu Nino. Changamoto zinazomkumba Nino leo tunaweza kuja kuziona sasa hivi. So mambo dadangu.
Yake Mungu. Je, mbona una mambo poa sana tu.
Mambo mzima? Samahani, nataka kujua changamoto za mpenzi wangu Nino kwa sasa hivi zikoje au yukoje kwa sasa hivi? Ana mume
Hana changamoto hata moja, yuko bie.
na ana mtoto sasa hivi wangapi?
Anaye sasa moja, binti mzuri kazaa.
Na mpaka sasa hivi hana mtu anaishi naye au ndo huyo anaishi naye huyo alomzalisha?
Ai, atakosaje sasa mtu?
Kwa mpaka sasa anaishi na mwanaume.
Anaye.
Kwa maana hiyo mimi nikisema niishi naye kwa sasa inakuwaje?
Hey, una nafasi. Ana mtu, sishakwambia ana mtoto amezaa.
Okay, so mimi nimetokea kumpenda sana toka zamani. Sema changamoto zake zilinisumbua hasa zaidi pale alipokuwa akizimia huku kashika maharage na hayamwagiki. So hicho kitu kilinipelekea mimi kuona kama ananiektia. Sasa sijajua kwa upande wako wewe kama rafiki yake ambaye umekaa naye muda mrefu hapa, maybe anafanya hizo changamoto hata kwa mtu ambaye yuko naye kwa sasa hivi.
Tena sasa hivi sio kuzimia. Anakufa kabisa lakini anainuka.
Okay, nadhani tayari mmepata kufahamu kile ambacho kinachoendelea. So unaweza kuambiaje mashabiki hasa zaidi kwa wale ambao wanaopendana?
Ni kuvumiliana, hata kama anazimia inabidi unamvumilia. Si ndo mapenzi?
Okay, huyu ni mtoto wako?
Yes.
Anaitwa nani?
Baraka.
Okay, Baraka, jina zuri. Umezaa na mwanaume mmoja au na mwanaume mwingine?
Jamani, kuna baba mtoto mwenye baba wawili.
Naweza nikaa nimekosa kuelekeza vizuri kwamba namaanisha hivi, una mtoto mwingine au ndo wa kwanza?
Juma. Too much question baba.
Huyu ni wa kwanza?
Nao wengine.
Kwa maana hiyo umezaa na baba huyo.
Hata kama ni tofauti, shida yako nini?
Shida yangu sio hiyo, shida yangu anataka kufahamu wanaokutazama.
Ayawahusu.
Okay, asante. Dada yangu hapo mambo. Vipi kuhusiana na swala la Mivinjeni? Wewe ni mtu ambaye unahusika na masuala ya siasa.
Ndio nahusika na masuala ya siasa.
Na unawaambiaje wanaokutazama sasa aje wachague chama gani?
Wachague CCM
Kwa nini CCM?
kwa sababu ni chama cha kudumu cha muda mrefu. Tumezaliwa na CCM na tunaendelea na CCM. Viongozi wetu wanatufaa vile vile.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba CCM ina ushirika wa masuala ya ushirikina, au wao unawaambiaje wanaosema hivyo?
Kitu hicho hakuna na sio kweli.
Na unawaambiaje ili waweze kuamini kwamba kweli CCM ni bora kuliko vyama vingine?
Waingie CCM waone.
Okay, nadhani ulitutazama sasa, nadhani unamsikiliza huyu mtu ambaye anasema sasa kuhusiana na masuala ya CCM, na pia vile vile anasema dai kwamba kwenye upande wa vipi, una mume kwanza?
Sina,
Anasema kwamba anaye, lakini huyu mwanaume ambaye yuko naye ni mchawi. Kwa nini ni mchawi?
kwa sababu ndo fani yake.
Umeona anaanza sasa kuihujumu uchumi serikali na ndoa kwa umoja. Sasa tunataka kujua kwa nini umeipenda kazi yake.
Kwa sababu mchawi, nimeipenda kazi yake ya uchawi.
Unaona sasa anaanza kutukana serikali. Tulikuwa tumeanza vizuri, sasa hivi naona anaanza kuitukana serikali. Na kwa nini sasa unapenda masuala ya kuifokea serikali?
Mimi sijakwambia serikali ni uchawi, wewe umeniambia mimi bwanangu ni mchawi.
Unaona sasa ameanza sasa kusema sasa ukweli kuhusiana na serikali kwamba aache kumfuatilia. Unaona? Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho sisi tulikuwa hatukipendi. Kwa hiyo nikate kaka.